Katikati hapa tumedanganywa tukadanganyika. Tumedanganywa tukadanganyika. Tumeletewa lugha laini ya maridhiano. Tumeletewa lugha laini ya uongo ya maridhiano. Lugha laini lakini ni ya uongo. Tukazungumzishwa kwa mwaka mzima, tunapigwa maneno na tukakubali kupigwa maneno. Tukaacha hoja za msingi. Hoja za msingi, katiba mpya, mfumo mpya wa uchaguzi. Tukaacha kuzungumza kwa nguvu habari ya katiba mpya, ya mfumo wa kidemokrasia kwa nchi yetu, ya mfumo huru wa uchaguzi. Tukaingiziwa vijineno vinavyosema hivi: msio wakali sana, mtapewa serikali ya nusu mkate, serikali ya umoja wa kitaifa. Baadhi yenu mtakuwa mawaziri, wengine mawaziri wakuu labda, wengine makamu wa rais, wengine wabunge, mtapewa viti vya bunge na CCM vya bure. Msiwe wakali. Tukaingia line, tukaacha kuwa wakali, tukaacha kudai mabadiliko ya kidemokrasia ya nchi yetu, katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, mfumo huru wa uchaguzi. Sasa Samia ametutangazia na ameitangazia dunia, kama bado kuna mtu anafikiria habari ya nusu mkate, habari ya kupewa ubunge wa bure, ya kupewa uwaziri, sijui kitu gani, kama bado kuna mtu anafikiria Samia atafanya mabadiliko yoyote ya maana bila shinikizo ndani ya nchi, nje ya nchi, mtu huyo anaota ndoto za mchana. Anaota ndoto za mchana kwa ushahidi huu, kwa ushahidi wa hiki kinachoendelea hapa. Kwa hiyo napozungumza kujipanga, nazungumza kujipanga kurudi kwenye hoja za msingi. Hoja za msingi: katiba mpya, mfumo huru wa uchaguzi, tume huru ya uchaguzi. Tusichekeane, tusiwachekee hawa ambao wamethibitisha miaka yote kwamba hawako tayari kuachia hata kitongoji kimoja, hawako tayari hata kushindana. Ukiengua wapinzani, manake unasema sitaki ushindani, sitaki twende kwa wananchi, tunamalizia mambo mezani. Hawa watu wa aina hiyo, chama cha aina hiyo, rais wa aina hiyo, serikali ya aina hiyo haiwezi kabadilika bila pressure. Wanapozungumza kujipanga upya, na maana turudi kwenye hoja za msingi. Tuache kuota ndoto za mchana kwamba kuna serikali ya umoja wa kitaifa hapa. Serikali ya umoja wa kitaifa inategemea mabadiliko ya katiba. Samia amesema hataki kugusa katiba, hataki kugusa hata sheria za uchaguzi hizi za nani. Ndio atawapa nyie umakamu wa rais au waziri mkuu au vitu vingine mnavyoambiwa ambiwa huko. Turudi kwenye hoja za msingi, tukabiliane na Samia Kama tulivyokabiliana na Magufuli. Njia itakuwa ngumu sana. Njia mbeleni itakuwa ngumu sana. Lakini ndio njia pekee. Haya ulongolongo hii haitupeleki popote. Kwa hiyo tuna kitu cha msingi kujipanga upya. Tufanye mabadiliko ya msingi kwenye nchi yetu, ndio tuzungumze chaguzi. Vinginevyo itakuwa sio mambo yale yale, kwa sababu kusema yale yale manake hakutakuwa na, kutakuwa na mabadiliko, na mabadiliko haya yatakuwa mabaya sana kwa nchi yetu na kwa wananchi wetu. Hivi mnafikiri kama bandari zimekwenda, viwanja vya ndege vimekwenda, hifadhi za wanyama pori, misitu zinakwenda, madini yalishaenda zamani, tutabaki na nini? Nyie mtabaki na nini na wajukuu zenu na watoto wenu? Hela ya kufanya mambo ya msingi hamna. Hela ya kuhonga makanisa na viongozi wa kidini iko kwa mabilioni. Mmefanya hesabu ya pesa ambazo Samia amezitoa makanisani kati ya mwaka jana mwaka huu? Zinapita zaidi ya shilingi bilioni 1 za Samia. Jiulize anazipata wapi? Anazipata wapi? Mliwahi kumuona Nyerere akihonga makanisani? Au Mwinyi? Au Mkapa? Au hata Kikwete? Magufuli sijui, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa napigania uhai, sijui.
Kuna changisha ya sadaka kanisani.
Naambiwa Magufuli alikuwa anachangisha sadaka kanisani. Huyu mama askofu akinyanyuka hivi anapigwa rungu la milioni 150. Padre akitoka huko anapigwa na milioni 50. Akitoka huko anapigwa na milioni 100. Zaidi ya bilioni. Mnafikiri hizo hela ni za nani? Na kwa nini zinatapanywa hivi? Hiyo sio rushwa ni nini waheshimiwa? Rais anazitoa wapi? Au mnafikiri kama alivyokuwa anafikiria Magufuli kwamba hela yote ya nchi hii ni ya kwake? Ndivyo wanavyofikiria. Sasa fikiria, wanauza bandari kwa wageni, wameuza kiwanja cha ndege cha Kia, vijiji vyote vya upande wa pili wa nani, upande wa Kia ule vyote vimebomolewa. Halafu ukizungumza askofu ana milioni 100 amezibwa mdomo. Na viongozi wa kisiasa vile vile. Kuna hela chafu nyingi sana. Mnafahamu au nakosea? Kuna hela chafu nyingi sana kwenye siasa zetu. Hii haitatupeleka popote. Hali itakuwa mbaya zaidi. Ili hali isiwe mbaya, tunahitaji kujipanga upya. Huu wa mwaka huu umekwisha kaka. Tukapiganie hao hao watakaobaki hao. Lakini Samia keshamaliza maneno. Na yule mkwe wake aliyesema ana kifua kipana. Si alisema hivyo?
Ndio.
Amempa Mohamed Mchengerwa mkwe wake kwa sababu ana kifua kipana.
Ndio hiki sasa.
Mama zangu wa Kinyaturu ukimwambia aseme kwamba mkwe wake ana kifua kipana, mama mkwe. Lakini amesema. Sasa tunashughulikiwa na hao wenye vifua vipana. Tujipange upya.
Turudi kwenye hoja za msingi. Katiba mpya, mfumo huru wa uchaguzi, tume huru, demokrasia, haki. Haki. Tumenyamaza sana. Ukimya wetu una mwangwi mkuu. Ukimya wetu una mwangwi mkuu. Tumenyamaza sana kwenye mambo ya msingi na kwenye mambo ya hovyo haya. Kimya. Kwa nini? Kwa nini? Huu kimya ni wa nini? Tunamuogopa nani? Nani huyo ambaye tunaogopa tukisema atachukia? Kusema mambo ya maana kama haya, kuchafuliwa uchaguzi. Huu kimya unamsaidia nani? Kama hatuwezi kuzungumzia haya, tutazungumzia yepi?